Kituo cha kulelea watoto waishio katika mazingira hatarishi kinachoitwa Watoto Wetu Tanzania kilichopo kijiji cha Mazizi, kata ya Msata, halmashauri ya Chalinze mkoani Pwani kinakabiliwa na uharibifu wa betri ya sola, hali inayopelekea kukosa mwanga wa kutosha na kupelekea kituo hicho baadhi ya nyakati kuwa katika hali ya giza. Hayo yamesemwa na mlezi wa kituo hicho Brigedia Jenerali mstaafu Martin Amos Kemwaga katika zoezi la utoaji wa misaada mbalimbali kwenye kituo hicho, ambapo timu ya Mshikamano Veterani ya jijini Dar es Salaam ilichangia bidhaa mbalimbali ikiwemo vyakula, mavazi na kadhalika.
Eneo hili tangu nimekuja na historia iliyopo na mipango ya muda mrefu halina mwanga. Naona watoto hawa walivyo, wanakaa gizani, hawana umeme. Kuna stori nyingi za umeme wa REA, umeme wa kawaida wa TANESCO. Kwa hiyo wanajihifadhi na sola, lakini nikienda kuonyesha zile betri zimekwisha, zimechoka, umeme hauna nguvu, wanaishi kwa shida kidogo. Ili waweze kujinusuru, wanahitaji takriban kama milioni 4 kuweza kuripea hizo betri zingine na kuweka kamfumo kazuri ka sola ili waweze kupata mwanga ambao ni reliable. Niwaombee watoto hawa, mkipata uwezo tuweze kuwaboreshea mfumo wao wa sola. Tumetembelewa na wageni rafiki zetu wa Mshikamano Veterans kutoka Dar es Salaam, waliona ni vema kufika waje kuwaona watoto hawa, waone jinsi wanavyoishi, wajifunze maisha yao, wapate simulizi zao, lakini kikubwa ni kuja kuwafariji ili waweze kujiona na wao wapo katika jamii na jamii inawatambua.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa timu ya Mshikamano Veterani ndugu Jumanne Manji alisema msaada huo umekuja baada ya kupata taarifa kutoka kwa mlezi huyo Brigedia Jenerali mstaafu Martin Amos Kemwaga. Waliguswa na kuamua kutoa msaada huo kama ilivyo kawaida na malengo yao ya kuhakikisha wanasaidia makundi ya watu wasiojiweza pamoja na wale wanaoishi kwenye mazingira magumu.
Hapa mbele yenu kuna zawadi za vyakula kama mnavyoziona. Kuna zawadi za watoto wa kike, nadhani wanajua katika mazingira yao, nazo zipo hapa. Kuna zawadi binafsi zile ambazo zimekaa pembeni kule. Hizi hapa ni zawadi za kikundi cha Mshikamano Veteran ambazo kuanzia kwenye magunia kuja huku. Zile zingine ni zawadi za moja moja za watu binafsi ambazo wamekuja mahitaji yao ya watoto ambao wanaweza yakawafaa katika matumizi yao. Kuna vitu mbalimbali, nguo, viatu, kila kitu kiko humo kwenye hayo mafurushi makubwa hayo. Kwa hiyo sisi tuna nia ya dhati kabisa na tumefurahi sana na vile vile tumeumia sana moyoni kuona watoto kama hawa wanaishi katika mazingira haya na wanahitaji mazingira ya kulelewa na baba na mama, lakini wanalelewa na walezi tu. Ni swala ambalo ni gumu kidogo na linasikitisha, lakini ndio hivyo. Na sisi tumeguswa na tutaendelea kuguswa anko. Na hii ambayo tumekuja leo nadhani itakuwa ni mwendelezo wa safari zingine. Tutapanga programu zetu za mwaka.
Awali, kabla ya tukio hilo, ulichezwa mchezo kati ya timu ya Mshikamano Veteran pamoja na Msata Veteran, ambapo timu ya Mshikamano Veteran walishinda kwa goli 1-0. Aidha, Mshikamano Veteran pamoja na Makmal Jogging Sports Club walikimbia mbio za pole almaarufu kama jogging kwa pamoja na kufanya mazoezi mbalimbali ili kutekeleza falsafa ya Makmal Jogging and Sports Club isemayo mazoezi yangu afya yangu. Brigedia Jenerali mstaafu Martin Amos Kemwaga ambaye ni mwasisi wa kampeni ya miti kwa umri kijani kirudi, panda miti kulingana na miaka yako ili kuadhimisha siku yako ya kuzaliwa, ameendelea kuwahamasisha Watanzania kuhusu kampeni ya miti kwa umri kijani kirudi, ambapo miti ya miembe, minazi, malimao ilipandwa katika eneo la kituo cha Watoto Wetu Tanzania, ikiwa ni hatua muhimu ya kuwarithisha watoto tabia ya kupanda miti na kutunza mazingira. Mtazamaji, tufuatie kwa mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, andika Pwani Media News. Pia bonyeza alama ya subscribe hapo chini, like, share na kukomenti. Kutoka hapa katika kijiji cha Mazizi, kata ya Msata, halmashauri ya Chalinze, wilayani Bagamoyo, mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.